Anasema mtu ni watu na watu ni utambulisho wao.
Mtazamaji, utambulisho huo unaweza kuwa ni wa kinadharia au hata wa kivitendo. Lakini je, unafahamu utambulisho wa watu wa Tharaka Nithi? Mbali na umaarufu wake wa kisiasa, kaunti nambari 13, kaunti ya Tharaka Nithi inajivunia mizizi madhubuti ya mila, desturi na ustaarabu wa aina yake. Na nyuma ya milima hii kuna simulizi ambazo wengi hawajazisikia. Kuna simulizi ya Kibuka na Kirimo. Huu ni mto Tana ambao una mito mingine 9 midogo midogo inayojiunga nao. Sehemu hii ya mto kwa watu wa Tharaka Nithi inafahamika kama Kibuka. Eneo hili lina simulizi za kipekee na zenye mvuto wa aina yake. Lakini ni kwa nini eneo hili likaitwa Kibuka?
Kibuka alikuwa anaishi na Watharaka na alikuwa anatetea Watharaka katika vita vyovyote na jirani. Pia Kibuka angetoa mtoto wake. Ilisemekana alipasua mtoto wake katika roho yake akamweka miujiza huko. So wakati alikuwa anaenda kupigana na watu wengine, mtoto kuwa huyo kijana akiwawa anafufuka tena. Vita inaanza, anaendelea tu kuwapiga, anaendelea tu. Lakini wakati mmoja ikafika, au watu wakashangaa, huyu mtu tulimuua vipi tena onekana? Mpaka akashika mtu mmoja wa area hiyo waende kumuonyesha ya kwamba ni kwa nini huyu mtu akufi, afi ni kwa nini, siri kwa wapi? Basi akafichua siri, na wakati Kibuka aliona mtoto yake akurudi, akajua siri ilifichuka. Kwa hivyo sasa kasirika mpaka kama usiku akaenda katika maji ya mto Tana, akaingilia sehemu pia leo katika kumbukumbu tunaita Kibuka.
Mbali na hilo, wenyeji wanaitakidi kuwa simulizi hii ina ujumbe maalum.
Moina mang'oroto kila kiameririe mpindo agankenae no mundu batata ni kwa bariku.
Mbali na haya Kibuka, pia kuna simulizi ya Kirimo.
Mnyama huyu Kirimo? Huyu ni mnyama mkubwa sana na pia huishi majini.
Watu wanasema ana jicho moja.
Ako na watu wanasema kuna jicho moja ndio na mguu moja. Na utembea nako mbio sana.
Kilimo, ukitaka kujua kilimo kwanza, kitu ya kwanza uitikie kumezwa. Siku ile utamezwa ndio utajua kilimo.
Wewe ukimezwa huwezi tapikwa, kwa sababu kilimo ikikumeza utatoa mbuzi, utoe au ng'ombe kubwa ndio utamezwa.
Kwa nini?
Ingawa kuna dhana kuwa Kirimo ni mnyama ambaye ngano zake ni mwiko kuzisimulia hadharani, baadhi ya wataalamu wa historia wanasema huenda ni mchakato wa upashaji tohara na mafunzo yanayotolewa kwa watu wanaotoka katika tabaka la utotoni na kuungana na wenzao katika tabaka la watu wazima.